Vipi?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuja Mbweni. Mbweni ni mbali lakini tulikuja, tumefurahi kwa sababu tumechukua pointi tatu zote muhimu, na pia timu yetu inabadilika tangu ukiachana na mchezo ambao tumecheza na Mtibwa Sugar. Mechi ya leo timu imeonekana kutengeneza nafasi sana na imeweza kuzitumia nafasi ambayo tulipoteza peke yake ya Kibu Denis ambayo alikosa, lakini Kibu Denis hakuwa kama fair hivi
Kivipi kwenye
kwenye ile penalty. Naona Ahoua kama alikuwa anautaka ule mpira, angemwacha mgeni tumkaribishe kwa shangwe, tumkaribishe kwa furaha, lakini tumefurahi kwa haya matokeo.
ilikuwaje?
Nadhani anatoa picha nzuri kwa sababu tuna mechi ya kimataifa na Esperance de Tunis. Kwa hiyo hii ni picha nzuri. Unajua tukishinda hii morali inakuwa juu kwa wachezaji, na imani mechi ya tarehe 1 tunaenda kwenda kuwin kukamata alama, kwa sababu kwenye kundi letu sisi ndo washika tumesema tumelibeba kundi lote, kwa maana kwamba hatujakusanya hata alama moja kwenye haya mashindano.
Kwamba mnaburuza mkia.
Tunaburuza mkia, kwamba ni maajabu kwa Simba hii hajawahi kucheza mechi tatu akakosa matokeo, kwa maana kwamba akapata sifuri. Simba ile ambayo tumezoea, hata kama ilikuwa ni Simba mbaya vipi, lakini kwa mechi tatu hizi lazima tulikuwa tumekamata alama. Kwa hiyo nadhani huu ni mwanzo mzuri, nadhani tunaenda kuchukua alama muhimu na alama tatu ambazo zimebeba matumaini yetu yote. Huko nyuma tumepoteza, hatuwezi kulaumiana kwa sababu tuliona mapungufu yetu kwa Simba Sport Club hasa kwenye kikosi chenyewe, lakini sasa hivi Simba tumeiona namna ambavyo inacheza. Nadhani hiyo tukachukue pointi tatu hizo za nyumbani, tutasafiri kwenda Petro kule, tukachukue tatu zingine, alafu tuje tuoneshe maajabu. Je, ni kwenye mpira Simba shafanya maajabu mengi na hili linawezekana kwenye mpira. Kwa hiyo sisi kama mashabiki hatujaikatia sana timu yetu tamaa, ndio maana unaona leo tumekuja kuisupport.
Niambie kwa kile ambacho umekiona kwa maingizo mapya ya Simba Sports Club.
Ni mapema mno kwa sababu wachezaji nadhani kama so mchezaji mmoja ambaye amecheza mechi mbili, nadhani nikamzungumzia Gueye, ile ni mali jeni. Ile ni mali nimemuona kwenye mechi ile. Unajua mimi mchezaji sio kumsajili mchezaji mzuri. Je, yule mchezaji mzuri ambaye anaimbwa huko anakuja kufanya nini kwenye kiwanja jeni? Kwa sababu namna ambavyo wachezaji ambao wanakuja hapa kimahitaji unakuta hachezi na yule mchezaji ambaye wakati mwingine mchezaji unaweza ukanisajili mimi, lakini mimi partner yangu ni nani? Ni fulani. Bila kumsajili yule huwezi kuona ubora wangu pia. Kwa hiyo issue ya kwanza sio kumsajili mchezaji mzuri, aje ya perform hapa na wale wachezaji wapya. Tumemwona Gueye namna ambavyo amecheza kule, namna ambavyo amecheza mechi ya leo inaonekana ni mali kweli kweli. Ni mali mno. Na yule mchezaji wa Virasta yule Liemba nilishawahi kumfuatilia kwa sababu yule sio mchezaji wa leo. Kama yule mchezaji atafanya vizuri moja kwa moja atakuwa ni mchezaji wetu wa mashabiki. Ila kama akifanya vibaya mchezaji wa viongozi.
Kwa nini?
Kwa sababu yule mchezaji nilishawahi kumfuatilia, alikuwa ni mchezaji mzuri sana. Nadhani kwa wakati ule Simba ndo tulikuwa tunamhitaji zaidi pengine kuliko hata sasa. Lakini kwa sababu amekuja kwenye kikosi, kwa sababu yule ni mchezaji wa Jayrutty. Jayrutty alituambia kwamba mashabiki mchague. Kwa sababu hatujachagua na hatujapiga kura yote mchezaji, kwa sababu kaja, viongozi nadhani wamemwangalia ni mchezaji mzuri.
Mzabuni.
Kwa kama atafanya vizuri moja kwa moja atakuwa ni mchezaji wetu. Sasa hivi jeni mashabiki tunajua mpira. Si tulikuwa kwenye nani tamasha la mashabiki dabi. Si tuliona tumecheza na tumeshinda. Kwa hiyo kombe pekee ambayo tunalo sisi mashabiki la kuifunga Yanga mashabiki dabi. Kwa kama mchezaji atakuwa ni mzuri moja kwa moja atakuwa ni mchezaji wetu. Kwa hiyo ukiangalia hata yule beki amezima kwa dakika chache, anaonekana ni mchezaji mzuri, lakini wachezaji hawa huwezi ukapata combination yao kwa mechi moja au mbili. Lazima kuna wachezaji wawape muda, kwa sababu kuna wachezaji wengine tumesajili japokuwa ni wachezaji mzuri, lakini ukiangalia kwenye profile yake ana mwezi mmoja miezi mitatu hajacheza. Kwa hiyo hawezi akawa fitness moja kwa moja, lazima tuwape muda. Unapotaka wanasema hata Babeli haikujengwa kwa siku moja jeni. Naam.
Sawa, tuzungumzie pia goli la Selemani Mwalimu.
Ni goli zuri. Kwanza ukiangalia hata mechi ya leo Kibu Denis naweza nikasema kwamba alikuwa anatuchelewesha hivi, namna ambavyo pengine sijui ni position, pengine amezoea zaidi kutokea pembeni mwa uwanja, lakini leo amechezeshwa kama namba 9 pale, alikuwa anatuchelewesha. Kuna namna nyingi, pasi nyingi zilikuwa ni delay, lakini alivyoweka tu mwalimu touch ya kwanza ambayo pasi nzuri imetoka kwa Chama, ameenda kufanya vizuri sana. Kwa hiyo mwalimu na tunaonekana moja kwa moja kwenye Simba yetu, pengine sijui wanaisahau namba 9, sio kwa sababu labda tunaye Soa, kama wanamsahau sajili, naona ni pembeni sana na katikati ya uwanja. Viungo unakuta kiungo wa kulia kama Gueye, yule Eula pembeni, namba 10 nadhani yule Liemba amekuja, lakini namba 9 yule striker mwenyewe ambaye awe anasaidia na mwalimu. Mwalimu sio mchezaji wetu kwa sababu ni mchezaji ambaye tumemuomba bado. Kwa bado ni mchezaji ambaye tutamtumia kwa muda mfupi, anaweza akafanya maajabu afu baadaye wenye nao wanasema nguo ya kuazima dajina istili aistili mwili. Kwa hiyo wenyewe unaweza ukawa wanamtaka, sisi hatuna moja kwa moja. Ukimwangalia Soa bado anahitaji mtu mwingine wa kwenda kumsaidia pale ili kusudi tuwe tuna namba 9. Wakati mwingine viungo tumesajili wengi, unaweza kuwa unatengeneza nafasi kama una finisher pale inakuwa ni shida. Lakini timu tumeona inatengeneza nafasi, kwa hiyo inahitaji mtu ambaye atakuwa pale kwenye eneo la mwisho wa kiwanja, kwa maana kwamba mshambuliaji wa katikati.
Kuna watu nimewasikia wanasema Kipa yumo bwana, we vipi?
Kipa ukimwangalia bwana, japokuwa mwili, unajua wakati mwingine sisi tunaangalia kipa mwili tunasema kipa huyu yumo, lakini nimeona save ambayo alifanya kule na save ambayo alifanya hapa one against one, nimeona ni kipa. Kuna ingine alidondoka chini, bado kipa ni mzuri sana, japokuwa hajapata zile alasing nyingi sana za kumwekea 100%. Mimi kwa kipa sasa hivi ni 70%. Kipa ni mzuri sana, ukiangalia kule namna hata goli ambayo tulifunga kule, japokuwa zilikuwa ni delay kidogo za beki, japokuwa kipa naye alitakiwa asogee hata hatua moja mbele pap ili kusudi aende kuzuia ule mpira, lakini yupo kipa. Kipa ni mzuri, tumeona save ambayo ameifanya hapa. Timu pia ilikuwa ina goli moja, kwa hata sema mashabiki wale tulikuwa tuna pressure, lakini kipa ni mzuri sana. Wote tunatakiwa tuwape muda dada Jeni.
Umeanza kupata matumaini sasa na Simba yako inakuja ile ya biriani.
Nimeanza kupata matumaini lakini bado. Mimi sio mnafiki dada Jeni, mimi nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, yani kwa asilimia zile ni 50. Bado sija, yani sio ile Simba yangu ambayo mimi naitaka. Kwa leo ukiangalia kiwanjani, mtu ambaye ametimiza majukumu yake kwamba huyu ni mchezaji, kwamba mimi ninavyopanga kikosi ni mchezaji mmoja tu wa Kitanzania, Morris Abraham. Ni mchezaji ambaye unaona kabisa anapambana kwa timu. Ukimwangalia beki anacheza, anaonekana na uchungu huyu South Africa huyu Delok. Mimi ndo nataka wachezaji kama wale, yani wachezaji anaonekana kabisa ni mfia timu. Unaweza ukawasearch wachezaji kama wale unakuta ana nani, ana kadi ile kwamba naye ni mshabiki kabisa, ni fan kabisa wa Simba Sport Club. Mimi ndo nataka wachezaji kama wale, yani mchezaji unaona kabisa anacheza kwa moyo.
Kwa waendelee kupambana zaidi.
Inatakiwa tuendelee kupambana na sisi kama mashabiki tutimize lile jukumu letu, kwa sababu kumekuwa kuna mipasuko mingi, wengine uongozi, wengine wachezaji hawana quality, lakini wakati mwingine dajeni tunashindwa kuvitunza hivi viwango vya wachezaji wetu. Tumemwongelea mtoto nilikuwa namuita hapa sasa hivi Ladack Chasambi, amekuja na kiwango kizuri sana. Mwangalie huyu mchezaji ambaye ametoka Kongo, huyu nani anacheza pembeni, Elie Mpanzu, amekuja na wachezaji wazuri. Huyu Gueye kama tutamuonesha kitambaa cheupe na Sinza pale, hii mali wewe.
Kwa kinachomaliza wachezaji wa Simba Sports Club ni kuonyeshwa
Yani shida kubwa maeneo ya bata pia.
maeneo ya bata.
Tusipomuonesha huyu Gueye huyu, tusipomuonesha mapema Sinza kitambaa cheupe asipozijua, hii ni mali kweli kweli. Lazima tuweze kuvitunza vipaji vya wachezaji wetu, yani ule muendelezo. Kama unakuta huyu Ladack Chasambi amekuja anacheza vizuri, baadaye unakuta huyo Ladack Chasambi amepotea. Kwa nini? Akitoka hapa anazima. Rejea tu wachezaji wetu wengi ambao walikuwa hapa wazuri wameenda huko nje wanang'aa. Sasa hivi ni wachezaji vinara na wanaanza kwenye kikosi. Kwa hiyo lazima tuweze kuvilinda vipaji vya wachezaji wetu. Viongozi wao wanakaa na hao wachezaji. Tunamwona LC. Kuna muda unaona anaenda hata kwenye mazoezi anaangalia. Na pia sisi kwa Simba Sport Club Dajeni, hamna kiongozi ambaye anaogopwa na wachezaji. Sio, umeelewa? LC Yanga pale ukifanya masiara wanajua kabisa huyu msimu huu nisipofanya vizuri dirisha hili, dirisha lingine mimi dirisha dogo au kubwa naondoka. Kwa Simba pale lazima tupate viongozi ambao wakali. Tunamkumbuka sana marehemu Hans. Kuna wakati tulikuwa tunasema mbona anawasema wachezaji, lakini sasa hivi tunakumbuka kwa nini alichokuwa anaongea. Kuna wakati nakumbuka Shomari Kapombe nadhani alikuwa na majeraha. Kwa kuna maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi, lakini baadaye akaja akarudi. Lakini baadaye tukaja tukajua kwa nini kiongozi alikuwa anasema hivi. Simba wachezaji hawana kiongozi wa kumuogopa, yaani hatuna kiongozi mkali. Elis pale ndio maana kila mechi unamuona pale yuko jukwani anaangalia wachezaji. Baadaye huyu mali ipo. Yanga wanaweza wakafanya sajili zao 4 au 5. Kama sajili sio nzuri. Dada Jeni, kuna mchezaji alishaga Avic Town ya kukanyaga pichi. Laza Kambole yule nadhani. Au kanyaga pichi. Yaani huko huko unajua huyu mchezaji tumesajili garasa ile, ili tumesajili garasa ile.
Lazarus
Kwa hiyo lazima wachezaji wajitume wafanye kitu chao. Sisi mashabiki tutatimiza kitu chetu kama mashabiki, tuje tuwashangilie wachezaji, viongozi nao wafanye kazi yao. Nadhani tukiunganisha na hizo combination tatu, nadhani tunaweza tukasogea sana.
Chama.
E bwana, mwamba wa Lusaka bado bado hajaonyesha yale maajabu yake ambayo alikuwa anatutumikia. Unajua ametutumikia Chama kwa misimu mingi na maajabu yake. Ndio maana kwanza namshukuru kijana amerudisha namba ya kaka mgongoni. Amevaa nambari 17. Kwa kijana ana heshima sana Morris. Amemrudishia. Alikuwa anavaa Bajaber kama sikosei. Bajaber kama sikosei. Amerudisha namba kwa Chama. Chama Clatous. Ameonyesha lakini bado. Dada Jeni sasa hivi amekuja Chama kwenye hii Simba ambayo tunahitaji zaidi matokeo kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo issue pekee inatakiwa anajua na yeye nadhani kwa sababu anaona, kwa sababu tuko kwenye ligi hii, anaona magumu ambayo tunapitia Simba Sport Club, maneno ya mashabiki yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo lazima arudi na kuwa yule yule Chama na kutufanya mashabiki uwanjani wapate matokeo, wachezaji afu mashabiki nadhani tutarudi. Sisi ndio mashabiki wa mpira, ndio mashabiki wanafiki kuliko wote Jeni.
Ninyi wa?
Mashabiki wa mpira ndio mashabiki wanafiki kweli kweli. Kama kuna moto wetu sisi na sisi tutachomwa kwa gesi.
Kwa nini?
Chama si aliondoka, watu wamemuimba, watu wamemnani, timu ya upinzani ilikuwa inachukua mpaka vipeperushi, imebandika mabango, mji mzima ulichafuka kwa karatasi za Chama.
Watu walimsema vibaya. Kwa hiyo yeye nadhani kwa sababu kama ni mchezaji aachane na yale maneno. Sisi wengine tunaogopa ile few moment later. Chama aende aende, kwa sababu amerudi huku ambao tulimsema vibaya atusamee, na yeye kama alitukosea pia na sisi tumemsamehe. Kwa hiyo tuko pamoja naye na tutamtia nguvu na tutaenda kumshangilia ili kusudi aongeze bidii kiwanjani.
Kila la heri.
Shukrani sana.